Ulimi wako, Biblia ikasema kwamba una nguvu ya uhai na kifo. So chochote ambacho unasema, even though wewe unaona ni kama ni mzaha, wapendwa, Biblia imesema kwamba siku ile ya kiama ya mwisho kila mtu atasema sababu ya kila neno ambalo aliachilia. Hiyo ni Biblia. Yaani ile neno ulitamka, utasema ni kwa nini ulitamka lile neno. So unafaa kuangalia sana maneno ambayo unatamka na mdomo wako. Wengine nilikwambia hata marafiki itabidi uchunge, kwa sababu kuna marafiki ambao wanakujanga na kila saa wanataka ukubaliane na kile wanasema, na wengine huanga wanatumiwa hata bila kujua. Mtu anaweza kuja ni asubuhi anakwambia na siku fulani ni kama haikuwagi na kazi, si ndio? Unaona, wewe sio wewe umesema, lakini akikwambia si ndio na wewe useme ndio, umepiga muhuri yale maneno ambayo huyu mtu alikuwa anatamka. So lazima tujichunge. Ukijua mama fulani, baba fulani, brother fulani, sister fulani, yale maneno ambayo huwaga anatamka, anatakanga nikubaliane. Hata mwingine atakurudia mara mbili mara tatu, akwambia si ndio, ukinyamaza akwambie tena si ndio, ukinyamaza kwambie kwani usikii. Sasa itabidi useme ndio, ukubaliane na yeye, umtie nguvu. Lakini wapendwa, mimi kuna kitu kimoja Mungu alinifundisha. Hata ukikuja kwangu uongee maneno maovu, nitaikanusha. Ukasirike ama usikasirike, mimi nitaikanusha. Huwezi niamkia asubuhi tunaingia kazini, unaanza kusema na siku ya leo hainanga kazi, na ni asubuhi saa hiyo ni saa 1 ni saa 2. Mimi unataka nikubaliane na wewe? Nakwambianga hapana, hapana. Siku itadepend. Mimi naambianga mtu itadepend na vyenye wewe utabeba na mawazo yako. Ukibeba kwamba siku fulani haikuwagi poa, itaita kuwa poa kwako. Ukibelieve kwamba unapitanga kajia fulani, unapatana na mtu anakuambia maneno maovu, ama ukienda area fulani lazima kuenda hivi. Wapendwa, hivyo ndivyo itakavyokuwa. Na ukiamini mambo mazuri na uanze kuitamka, hivyo ndivyo inavyokuwa. Ni kwa sababu unapotamka maneno mabaya unatengenezeaga adui kajia karahisi. Sasa hata ilikuwa asubuke, sasa hawezi akasubuka. Kwa nini? Umeshatengeneza environment. Bwana Yesu asifiwe.